Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana kwa kunipatia na mimi fursa hii ya kuchangia wizara yetu hii, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, katika hotuba yake hii ya bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetujalia uhai na afya njema pamoja na amani ya nchi na tukaweza kusimama hapa tukiendeleza majukumu yetu ya kuitetea nchi yetu. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa uongozi wake bora na kutufikisha pahali pazuri kimaendeleo. Lakini sambamba na hilo, nipongeze wizara iliyo chini ya Mheshimiwa Waziri Lela kwa juhudi zake za kuimarisha maendeleo ya elimu, yeye pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri wa wizara hii na watendaji wake wote wa wizara. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee kabisa nimpongeze sana afisa mdhamini wizara hii ya elimu na mafunzo ya amali kwa juhudi zake kubwa anazozichukua katika kuhakikisha elimu inakwenda mbele hasa katika kisiwa cha Pemba. Mheshimiwa mwenzetu huyu ana juhudi kubwa na anashirikiana na sisi katika kila hali. Tunapotaka ushirikiano sisi waheshimiwa, hata katika kutekeleza ile miradi ya jimbo, anakuwa yuko vizuri sana, hacheleweshi kwa lile tunalotaka ushirikiano. Tunampongeza sana. Na Mheshimiwa Waziri, mimi nataka nikuambie kwamba huyu afisa mdhamini katika wizara hii anatosha na chenji inabakia. Tunakuomba sana uendelee kuwa naye. Afisa huyu ana juhudi kubwa, anatusaidia sana na ameiboresha sana elimu katika kisiwa cha Pemba. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini sitaki niwe mwizi wa fadhila, pia uniruhusu nimpongeze sana afisa wa elimu wilaya ya Micheweni. Kijana naye anapiga kazi sana, tena katika mazingira magumu. Kwa hiyo naye tunampongeza sana na tunamuomba aendelee kupiga kazi, sisi tuko tayari kushirikiana naye. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiendelea na mchango wangu, mimi nataka niendelee pale pale kwenye jambo hili ambalo wenzangu wote waligusa katika eneo hili, na mimi kwa umuhimu wa swala hili nataka nilitilie mkazo. Mheshimiwa, maslahi ya walimu wetu. Tunadhamiria kuboresha elimu katika nchi yetu ya Zanzibar, lakini hatuwezi kuboresha elimu bila kuangalia maslahi ya walimu. Walimu wana malimbikizo mengi hawajalipwa. Walimu mpaka kwenye ishu ya mishahara bado kuna shida. Kuna walimu hawa baadhi yao ambao walitoka masomoni walipokwenda kuchukua diploma, mtu kachukua diploma karipoti kituo chake cha kazi, kwa mfano tarehe 8 mwezi wa 8 2014, kaja kulipwa mshahara wake mwezi wa pili 2015. Maana yake ni kusema kwamba karibu ya miezi 6 anadai malimbikizo yake. Lakini kuna wengine au mwalimu huyo huyo kaenda kuchukua digrii tarehe 2, kaenda kuchukua digrii 2019, kaja kulipwa mshahara wake mwezi wa pili 2021. Maana yake ni sawa na kusema zaidi ya mwaka mmoja anadai. Mtu huyo anaidai wizara kwa awamu mbili tofauti. Kwa tokea muda huo tunawavunja moyo walimu wetu. Lakini kuna wengine wanadai karibu miaka 3 hawajalipwa stahiki zao. Kwa hiyo tuwaangalie sana walimu wetu hawa, wanafanya kazi katika mazingira magumu. Basi zile stahiki zao ambazo zipo kisheria tujitahidi sana tuwape na kwa wakati. Tuwe tunawapa motisha walimu, wana mazingira magumu. Tusiwakamatie sana hizi pesa zao. Mtu pesa yake hakamatiwi, tuwape wakamate wenyewe. Wakiwa na shida kuzitunza mabenki hapo, tuwape pesa zao.
Wana mahitaji mengi, na ndio tutawapa motisha ya kusomesha vizuri na tukafaulisha wanafunzi wetu kwa uhakika kabisa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nikitoka hapo naomba nipongeze sana wizara kwa yale mema waliotufanyia, maana pamoja na changamoto hizo, lakini wametufanyia mambo mengi mazuri. Mimi katika jimbo langu la Tumbe nimepata bahati ya kuwezekewa banda moja la skuli ya Shumba Vyamboni, banda lile lenye madarasa manne ambalo lilikuwa ni kilio cha muda mrefu sana. Lilikuwa wanafunzi wa shalihama, maana lilikuwa zaidi ya pakacha. Lilikuwa linavujisha sana kwa miaka mingi, lakini pongeze wizara, wametuwezekea lile banda na tunawapongeza sana. Lakini kama hiyo haitoshi, wametusaidia uwezekaji wa banda lenye vyumba vitatu katika skuli ya Chimba, lakini hata Tumbe pale tumepata. Kwa hiyo tunaipongeza sana wizara kwa hili. Lakini pamoja na hayo bado zipo changamoto katika maeneo haya haya. Pale katika skuli ya Chimba, ile skuli ni miongoni mwa skuli za karibuni sana, na skuli ile wananchi wenyewe ndio walianzisha kwa adha waliokuwa nayo ya vijana wetu wadogo kwenda masafa ya zaidi ya kilomita 5 kutoka shehia ya Chimba kwenda Kinowe, Shumba Vyamboni au Mgogoni, mahali ambamo ni hatarishi kwa watoto wadogo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimwambie Mheshimiwa Waziri na wizara kwamba yale malengo hayajafanikiwa vizuri. Tulijenga ile skuli kwa dhamira ya kutapisha, kupunguza msongamano wa wanafunzi waliokuwa skuli ya Kinowe, lakini skuli ile mpaka sasa hivi ina zaidi ya watoto 150 kwa darasa moja. Mwalimu hapati hata kuzungumka, akishakaa ubaoni ni hapo hapo. Kwa hiyo tuangalie sana katika madarasa hayo ambayo yapo yanatarajiwa kujengwa, basi na skuli ya Chimba ina uhitaji mkubwa wa madarasa. Wanafunzi mwisho ni darasa la saba, lakini hata hivyo kila chumba kina watoto zaidi ya 150. Na kwa bahati nzuri ile skuli ina neema, ina eneo kubwa sana. Hata tukitaka jenga skuli ya aina gani eneo linaruhusu. Basi tuiombe sana wizara iangalie sana katika kuisaidia ile skuli, wanafunzi wanaenda mbali sana na ni watoto wadogo. Na kwa bahati nzuri tumpongeze sana Mheshimiwa Rais, ile barabara iko katika matengenezo. Maana yake kumalizika kwa barabara ile pia italeta changamoto kwa watoto wadogo. Unajua vyombo vinakuwa na mwendo kasi sana. Sasa tukiwa wanakwenda masafa marefu ni athari kwa watoto wetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kama hiyo haitoshi, pale katika ya skuli ya Tumbe Msingi B kuna banda ambalo lina madarasa manne, lakini hili kwa muda wa mwaka mmoja sasa wanafunzi washahama, kwa sababu ni hasara sasa, lishavunjika lote juu, na lilianza tu kwa athari ya kuvujisha, tukapiga kelele sana kuomba liwezekwe lile banda, lakini mpaka sasa hivi wanafunzi washahama kwa sababu sasa ni hatari. Kwa hiyo tunaomba sana nalo lile darasa mtufanyie uwezekaji wa haraka ili kupunguza ule msongamano wa wanafunzi kukaa wengi kwa chumba kimoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiendelea na mchango wangu, nikumbushe wizara. Wizara imetufanyia jambo kubwa sana katika skuli ya Kinowe kwa kutupatia vifaa vingi na vya kisasa vya maabara. Lakini skuli ya Kinowe vifaa hivi hatuna pa kuviweka, kwa sababu madarasa yaliyopo hata kwa ajili ya wanafunzi ni kidogo. Na jambo hili tulishalizungumza sana katika bajeti zote zilizopita, tushazungumza jambo hili. Vifaa vinadedeleka, vifaa tunavihitaji, lakini vya kukaa pa kukaa hapana. Na wananchi katika kuona umuhimu wa jambo hili tayari wameshapiga foundation ya chumba ambacho kinaweza kukaa vifaa hivi. Tuiombe sana wizara itilie maanani jambo hili. Vifaa ni vya gharama na vina mahitaji makubwa sana. Kwa hiyo watusaidie kumalizia ujenzi ule wa chumba cha maabara katika skuli ya Kinowe. Mheshimiwa Mwenyekiti, Baada ya mchango huo, niendelee kupeleka tena pongezi zangu za dhati kwa afisa mdhamini, maana hata tukimsifu mpaka asubuhi huu hatumalizi kumsifu kwa jinsi anavyochukua juhudi. Lakini baada ya hayo, na mimi kwa niaba ya wananchi wenzangu wa jimbo la Tumbe naunga mkono hotuba hii kwa 100%. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.